Na tukaianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ukurasa wa 397, toleo jipya ukurasa wa 293, toleo la zamani ukurasa wa 397, toleo jipya ukurasa wa 293. Tazama, Bwana mtawala amekuja.
Mamlaka, nguvu na enzi zimo mkononi mwake.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua
Chunguza makosa wanayofanya, kwamba Baba wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Maovu ni mengi tena hayasameheki. Ukatili mwingi, mauaji ya kutisha, upendo hakuna, vita, njaa na magonjwa. Watu hupenda fedha kuliko neno la Mungu. Viongozi wengi ni kulewa madaraka. Ukatili mwingi, mauaji ya kutisha, upendo hakuna, vita, njaa na magonjwa. Watu hupenda fedha kuliko neno la Mungu. Viongozi wengi ni kulewa madaraka.
Ndaye kwa hukumu ya mwisho. Nisikie gorofani wenyewe, jiandae kwa hukumu ya mwisho. Hilo ndilo wazo kuu tulilopewa. Na ukisoma masomo yetu yote, nitapenda uende nyumbani na mambo yote nitakayoongea, lakini nenda na package inayosema tunaitwa kujua kwamba iko hukumu ya mwisho, hukumu ya haki itakayopima hukumu nyingine zote tunazopeana hapa duniani. Na hivyo tutendeane kwa haki au tuhukumiane kwa haki. Hukumu ya mwisho. Kabla ya kutafakari hukumu ya mwisho, hebu maana ya neno hukumu ni nini? Maana ya neno hukumu ni uamuzi unaotolewa wa kukata maneno. Yaani baada ya hukumu hiyo inakata shauri hilo lililokuwepo. Ni uamuzi wa mwisho unaokata shauri lililokuwa mezani, aidha unaotolewa mahakamani au kwenye mabaraza yetu au katika familia. Lile neno la mwisho ambalo linatakiwa sasa litekelezwe laweza kuitwa hukumu. Ni tamko linaloeleza kuwa mtuhumiwa hana hatia au ana hatia. Katika hoja hiyo lazima ilikuwa na pande mbili zinazopingana. Sasa inaonyesha upande gani una hatia na upande gani hauna hatia. Na kwa sababu hiyo inaweza ikaambatana na adhabu. Mwisho wa maneno hayo yanaweza yakaambatana na adhabu zilizowekwa pengine kwa mujibu wa sheria. Sheria ikisema ni kifungo kifungo, faini faini, zikiwa ni za kwetu labda fimbo kama ni vijana wamekosea, na mambo yanayofanana na hayo. Lakini pia hukumu hazitolewi tu huko mahakamani na kwenye mabaraza. Hata sisi kifamilia tunapeana hukumu mbalimbali hata pasipo kujua. Si tu kifamilia, hata ndani yako, ndani ya nafsi yako unaweza ukafanya kesi ndani ya nafsi yako na kutoa hukumu ndani ya nafsi yako na kutekeleza huko ndani kwa ndani. Inawezekana umemhukumu mke au umemhukumu mume kimya kimya katika nafsi, na ukisha hukumu unachukua hatua na maamuzi humo humo ndani na unatenda. Kama ni ya kumnyima chakula, tayari hiyo ni hukumu ulioweka ndani yako, hata kama mume hajui kwamba umeshafanya kesi. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna lugha ya Kimasai inasema kitanda hufanya mashauri au hufanya kesi. Unaweza ukalala usiku kucha unafanya hukumu, unafanya mashauri na kuhukumu. Angalia sasa uhukumu kwa haki kila utakachokifanya. Nataka nikuambie hata pamoja na hukumu hizo tunazopeana, iko hukumu ya mwisho. Mwambie jirani, iko hukumu ya mwisho. Hukumu zetu tunazopeana hapa za mahakama, sijui za mabaraza, zaweza kuwa na rufaa. Unaweza ukaonewa, ukakata rufaa, ukashinda. Lakini hukumu ya mwisho haina rufaa. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja amenielewa. Hukumu itakayotolewa na Mungu Jehova haina. Mungu ni mhukumu wa haki. Hukumu yake itasimama kuwa ya haki na haina rufaa. Inaitwa hukumu ya mwisho. Wengine wanaita siku ya Bwana, Waislamu wanaita siku ya Kiyama. Kwa hiyo dini zote zinakubali kwamba hii hukumu ipo, ijapo njia ni tofauti, lakini zinakubali kuna hukumu ya mwisho ambayo hiyo itapima hukumu zote nyingine tulizopeana hapa. Alafu ikishatolewa hukumu hiyo, hicho ulichopata ndicho haki yako na ndiyo stahili yako kabisa. Hii ni siku ambayo Mungu atatoa tamko la mwisho kuhusu hatima ya mwanadamu. Viumbe vingine vyote ni sisi tunavihukumu hukumu, lakini kuhusu hukumu ya mwisho ya Mungu inatoa hatima ya mwanadamu. Wenye haki watapewa uzima wa milele. Sema amina basi kama ni mmoja wao. Wenye haki watapewa uzima wa milele, waovu watapata adhabu ya milele. Hakimu atakuwa Yesu Kristo aliyekuja na kulinunua kanisa na kuliweka liendelee kuifanya kazi ya Bwana. Yeye ndiye atakayekuwa hakimu. Katika somo tumesoma kwa habari ya neno juya lililotupwa baharini likakusanya viumbe walioko baharini, lakini lengo la mtupa juya ni samaki. Bwana asifiwe. Lengo la mtupa juya ni nini wapendwa? Ni samaki. Lakini linapotupwa kule baharini linakusanya viumbe wengine ambayo si kusudio la mwenye juya. Juya ni ule wavu mkubwa unaovua samaki baharini. Bila shaka tunajua hili. Utavua samaki, maji yatapita vyake, samaki watabaki kwenye juya. Na ndipo neno tulilosoma likatuambia jambo hilo. Ufalme wa mbinguni utakuwa kama juya lililotupwa baharini, linakusanya viumbe walioko huko baharini, na wenye juya wanalivuta pwani ili wapate kuvuna kile walichokihitaji kupitia juya hilo. Na juya hilo, shida likisha tupo huko baharini, halichagui kinachoingia huko ndani. Wakati mwingine wanashangaa, na wanashangaa kweli kweli kuona wamevuta huko na vyura na nyoka na konokono, lakini lengo lilikuwa nini wapendwa? Samaki. Kwa nini Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na juya? Dunia hii na ulimwengu huu ni mali ya Mungu. Linaweza kuwa juya lililokusanya watu wa kila aina. Na ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu katika mamlaka yake, katika uumbaji wote. Kwa hiyo ni juya. Na Mungu wa mbinguni alikusudia kutuleta duniani tumzalie matunda mema. Alikusudia kutuleta duniani tumwabudu yeye peke yake. Lakini utashangaa ndani ya kuletwa duniani ili tumwabudu Mungu na kumtii na kumheshimu, kuna wengine wanaiheshimu miungu mingine. Hawaabudu Mungu Jehova aliyetuumba kwa sura yake. Hawalioni lile kusudi zuri la Mungu alilotuumba la kumwabudu yeye, la kumtii yeye. Hawa ni vyura na konokono katika juya. Amen. Hawa ni nani? Vyura na konokono katika juya. Mungu hakukusudia juya likusanye vyura na konokono na nyoka. Alikusudia likusanye samaki. Mungu alipomuumba Adamu alikusudia amtii na afuate sheria zake. Adamu akaamua kukata cross, akala tunda, akawa konokono. Kwa maana ya muktadha huu wa neno hili juya. Hakuwa kile ambacho Mungu alikusudia, akawa kitu kingine. Na hiki kikamtenga kabisa na Mungu, kikamweka mbali na Mungu. Kwa nini? Amekuwa tofauti, hakuwa samaki ile ambayo Mungu alikusudia ikusanywe katika juya. Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Hata usharika wetu wa KingerekaParish TV unaweza kuwa juya. Usharika wa KingerekaParish TV ni miliki ya Mungu, au sio? Ni mali ya Mungu. Na Mungu alikusudia kutuweka hapa tuwe wacha Mungu wake, tumtii yeye, tumwabudu yeye. Na siku ile ya kuitwa katika hukumu ya mwisho, twende tukakae mkono wake wa kuume, mahali ambapo Yesu ametupangia kwenda kukaa. Anaposema naenda kuandalia mahali, nikishaandaa nitarudi tena niwachukue, ili pale nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kuwepo pale mbinguni itategemea sana jinsi ulivyoishi katika utakatifu hapa duniani. Sema amina. Amina kubwa basi.
Usharika wa KingerekaParish nimesema nao ni nini? Ni juya. Limekusanya watu wa kila namna, warefu kwa wafupi, weusi kwa weupe, macho makubwa kwa madogo. Hili nalo ni juya. Inawezekana ndani ya juya hili KingerekaParish wako mijusi na konokono, yaani hawakai katika mpango wa Mungu, hawaishi sawasawa na maadili ya Kikristo, hawaendani sawasawa na neno la Mungu. Hawa ni konokono tu waliochanganyika kwenye juya linalokusudiwa kuvua samaki. Ni maombi yangu Jumapili hii ya hukumu ya mwisho. Uzuri katika lile juya lililotupwa baharini, wakiingia huko konokono, nyoka na vyura haviwezi kubadilika. Vile wanavitupa na wanavichoma moto, vingine wanavirudisha huko huko baharini viendelee na mateso. Ila juu ya KingerekaParish likahubiriwa vizuri na watu wake wakatii, vyura na konokono wanaweza kubadilika wakawa shabaha ya Mungu. Sema amen. Nami natamani mahubiri tunayofanya hapa, maombi tunayofanya hapa yatubadilishe tuwe samaki wazuri wanaokusudiwa na Bwana Yesu kuvuliwa na kwenda naye kwenye uzima wa. Iko hukumu ya mwisho ambayo hiyo haina cross, haina rufaa, haina mbadala. Hiyo ikishatajwa ndiyo hatima ya mwanadamu. Ukijikuta kwenye upande wa pili, moto wa milele, milele yako ni huko huko. Ikikukuta kwa neema ya Mungu, maana tunaokolewa kwa neema, upande huu wa kuume ambao wanasema ni kondoo, uzima wa milele, milele yako yote pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe unajihisi ni nani? Bwana asifiwe. Wewe unajihisi ni nani? Samaki wazuri, mpe Mungu tukufu. Sasa mbinguni hatuendi kwa kupiga makofi. Haleluya. Tunakwenda kwa matendo yetu. Uzuri Mungu hakutuficha hata kama unaenda au huendi. Nafsi yako yenyewe ni shahidi. Kule Kenya nilikuta wengine wa kanisa la ACK la Anglikana. Kuna waombaji wapiga ukuta na inajulikana hivyo. Na wakatengewa muombaji mpiga ukuta nini, mhubiri mpiga ukuta, yani kuna mchungaji mpiga ukuta na yeye. Kwa hiyo wale wanaoomba na kuruka juu na kupanda kwenye viti wanagonga ukuta mpaka Mungu asikie. Tazama nini? Wakitoka hapo unaenda kuwakuta matendo ni tofauti na walichokuwa wanafanya pale. Ni maombi yangu watu wa KingerekaParish, Mungu atupe neema katika jina la Yesu na kwa ile damu yake ya Pasaka. Ikiwa nafsi yako inakwambia wewe si wa upande ule wa utakatifu, si wa upande ule wa uzima wa milele, uyakubali mahubiri haya, ugeuze nia yako, uiambie nafsi yako sasa kazi ni moja tu, ni kumwamini Yesu Kristo, kumtumikia na kumsifu. Bwana asifiwe. Iambie nafsi yako hivyo, ilazimishe hivyo, maana nafsi zetu zinapenda mambo mengine ya hapa duniani kupita kiasi, lakini unaweza ukailazimisha. Inakuambia twende upande huu, unaiambia no, huko sio mapenzi ya Mungu. Twende upande huu, no. Lakini pia ukitafakari unaweza kugundua vyura na konokono ni wengi kuliko samaki, kwa sababu mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni, hata vinapoitwa vipindi vya kujifunza neno la Mungu na ana nafasi, si daktari useme na anakwenda hospitali kutibu watu, ni lazima nafsi yake nikimwambia kuna kipindi twende tukajenge maisha ya kiroho. Labda tuanze kutafakariana tu polepole. Unajisikiaje watu wanapoomba kuendelea kujenga nafsi zao kwenda mbinguni? Unajisikiaje? Unasikia kelele? Unasikia usumbufu? Unasikiaje watu wanapoomba na kuzama kabisa? Unasikia ni kelele tu?
Unaonaje watu wanapopiga magoti wakitubu, wakijua wamemkosa Bwana kwa maneno, mawazo na matendo, wanapiga magoti, wanaumia, unaonaje? Sasa kuna watu walijadili tupige magoti au tusipige. Wengine wakaandika huko, mchungaji atengeneze mahali pa kupigia magoti. Bwana asifiwe. Theolojia ya kupiga magoti ni maumivu. Maumivu yatakao kutafakarisha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kinachohitaji kutengenezwa na Bwana. Ngoja niulize, hivi Yesu alipokuwa anapiga magoti kule mlimani alikuwa na mto? Haleluya! Kulikuweko mto. Huu ni ustaarabu tumejipa ambao hatupeleki pale kwenye maumivu yanayotakiwa. Ni kama kufunga hivi, unajitesa njaa. Kufunga ni kulazimisha mwili ukubaliane na roho kwa jambo unaloliombea. Alafu unapata maumivu kidogo, unataka upigiwe godoro. Wangekuwa ni Wakristo wanaoelewa, ungekuta wamepiga huko sakafuni, wala ukiwawekea magodoro hawatapiga. Kwa nini? Wanataka wafeel ile hali ya toba ya kweli kwa Bwana wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisemi kila mtu anaweza kufika chini, kuna watu wengine magoti ameshakataa, sasa piga ya ndani basi. Lakini wewe ambaye una magoti salama, kwa nini usipige uumie kidogo, uone kwamba unaendelea kupalilia ile taji yako ya kwenda mbinguni? Na unajua hiyo itakuuliza, hivi kwa nini naumiza magoti yangu hapa? Ah, ninatubu. Kwa kama ninatubu, nafsi yangu sikiliza, hapa nipo kwenye toba. Na acha niumie kwa ajili ya toba yangu, yamkini Bwana ataona. Na Mungu akiona umelazimisha nafsi yako namna hiyo, anakuja na anakuhudumia mara. Bwana asifiwe. Kinachoweza kutupa neema, kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo neema hiyo ndiyo inatusaidia, na namna ya kutusaidia ni toba. Sema toba. Toba. Sema tena toba. Uwe mtu wa toba kila siku, ili ukikutwa na mauti katika hali ya toba, unaenda kuwa samaki mzuri, unaenda kumsifu Bwana pale mbinguni, unaenda kukaa na wateule, unaenda kukaa upande wa kuume wa Mungu pale Yesu alipo. Yesu katika anwani aliyotuambia yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, utaenda kukaa pale pamoja na Bwana. Nikuombe mpendo wa mtumishi wa Mungu, uwe na hamu hii. Yaani kukaa hapa kama hujui maana yake ni saluni ya kujiandaa kwenda mbinguni. Kazi ya kanisa ni kuandaa watu wafe vizuri, au siku ile ikifika wamlaki Bwana wao. Ndio kazi ya kanisa. Hivi vitu vingine vyote ni visaidizi tu vya hiyo nguvu ya kazi ya kanisa. Kwa hiyo ulioko hapa sema uko saluni. Sema niko saluni. Yuko bwana harusi atakuja, tutakwenda naye mbinguni. Umejua hilo kweli? Na kama uko saluni lazima utengeneze kila kitu kikae sawa sawa. Bwana harusi akija uwe tayari kwenda naye. Kuna wale wa mafuta wengine waliacha kuweka nini akiba kwenye taa zao. Na bwana harusi asemagi saa atakayokuja, anakuja saa yoyote. Hata mtu anayekufa haamini saa nyingine anakufa. Hata kama ameshasema nikifa, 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 nikifa. Na wanaume, Bwana asifiwe, sisi ndio tu mahodari wa nikifa, nikifa, nikifa ile nyumba, nikifa lile gari, nikifa. Unajichuria kufa kabla ya wakati. Usife kabla ya kutubu, hata kama ukiendelea kujichuria. Amen. Toba inatusababisha tunaitwa kuwa tena wana wa Mungu. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja siku za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Laiti tungalijua nguvu ya toba, ina nguvu hiyo ya kuturejesha. Katika kila maombi unayoomba lazima toba iingie pale. Na Yesu akatufundisha kwenye sala ya Bwana, toba, utusamee kama ninavyowasamehe na wengine pia. Amen. Kwa hiyo formula moja ya kwenda mbinguni ni kusamehe. Amen. Nimwambie jirani, formula ya kusamehe ni muhimu. Kuna watu ambayo hawajatenda dhambi ila wametendewa dhambi na wako kanisani Na wanaimba, wanasifu, wanaomba. Na kwa kweli kibinadamu hawana dhambi, ila wana dhambi hiyo ya kutokusamehe, maana wamekosewa. Mbinguni uendi. Mwambie jirani hapo, hata hiyo uendi mbinguni. Mwambie wewe ni mtakatifu kweli, lakini hujasamehe, mbinguni uendi. Si neno la Bwana la Mungu jamani? Kwa hiyo formula nyingine muhimu ni kusamehe. Na nyingine ni ile iliyoko katika Mathayo anayosema, nalikuwa na njaa mkanipa, nalikuwa uchi mka, nalikuwa mgonjwa mka, nalikuwa kifungoni mka. Hayo tu maneno machache. Na hufanyi kwa zaidi ya uwezo wako, ni kwa kadiri ya uwezo wako. Bwana asifiwe. Nakumbushwa neno hapa, Mungu anisamehe. Na watu nilikuwa nimewapa kazi huko kanisani, huko nyumbani. Wamefanya, wamefanya, wamefanya. Sasa tunapolipana jioni nawaambia kesho hii iwe sehemu ya sadaka ya kwenda kanisani. Mmoja akaniambia, baba mchungaji, unajua sina nguo. Unajua nakumbushwa hapa madhabahuni sikumjibu sawa sawa. Kaambia hela ninayokulipa yote unafanyaga nayo nini na inatosha nguo? Kumbe yatosha kuchukua nguo hapo sandukuni na kumpa ambayo huvaagi tena, lakini kwake ni fashion, sio? Mungu anisamehe katika hili nitaenda kutenda. Bwana asifiwe. Na alikuwa uchi. Sasa huyu mtu anataka kwenda kanisani, ila ikisha kuwa hela anunui nguo, analewa tu, unamshauri hataki. Alafu hiyo sio hukumu kwangu, anaambia baba mchungaji, sina nguo ya kwenda kanisani. Nami nikamjibu, kwa nini ninakulipa alafu wewe ununui nguo? Hana majibu. Hata katika hilo hatutakwepa hukumu, maana neno limeshatoka. Sina, nalikuwa uchi mkanivika. Majirani wangapi ulionao ambao wangepata zile nguo ambazo uvaagi tena, kwako ni zilipendwa, lakini akivaa yeye ni shaini ya kuja kanisani. Sasa shida nyingine anaweza kuogopa kuja nayo, maana na wewe uko kanisa hilo hilo. Bwana asifiwe. Maana hatuaminiani. Unaweza ukamwambia mama mwingine, unaona ile gauni aliyovaa mama fulani ya kwangu ati. Ukishafikia hapo thawabu haipo. Bwana asifiwe. Yaani ukimwona amevaa mwambie Mungu ndani ndani, asante kwa kuwa uliniwezesha kumpa akaja nalo kanisani. Mungu nisaidie niwe na hekima nisiliseme. Bwana asifiwe. Na kadhalika na kadhalika. Hakuna watu waliomwaga ugali jana jioni na wali na pilau na nyingine ziko kwenye friji saa hizi, lakini hakuna jirani kweli ambaye hana chakula na amelala njaa hapo hapo jirani yako. Nilijifunza kwenye neno kwamba kila tajiri ana Lazaro wake. Kila aliko mtu mwenye chakula kingi, nguo nyingi, hali nzuri, uchumi mzuri, ana Lazaro wake. Huyu ndiye anakuzuilia mbingu. Utakumbuka tajiri na Lazaro? Amen. Tajiri akala kwa anasa na Lazaro akajishibisha kwa makombo yaliyoanguka chini ya meza. Wanapigania na mbwa. Wewe fikiri mbwa yuko hapo na Lazaro yuko chini ya meza na kuna mtu yuko hapa juu anakula, mabaki anayatupa huko chini. Mbwa arambe, Lazaro anaokota. Alafu Biblia inasema Lazaro alikuwa na vidonda. Swala la tiba linaingia. Tajiri anajua Lazaro ana vidonda na anapigania chakula na mbwa. Afadhali mbwa kuliko tajiri. Biblia inasema mbwa walikuwa wanaramba vidonda vya Lazaro. Tajiri ana magari ya kuweza kumpeleka hospitali kidogo. Hivi wakati huo hapakuwepo na rabies, madaktari wataelewa hiyo lugha. Si mnajua rabies, mbwa akikung'ata kupona ni ngumu sana. Unaweza ukabweka kama mbwa. Mbwa anamlamba vidonda, anamhurumia. Na pengine alirusha aliyewahi kuchukua ugali ulioanguka, basi alimwachia mwenzake. Yaani mbwa na ukali wake, Lazaro akishawahi kupokea, basi mbwa anakuwa mpole, anasubiri tonge lingine. Alafu unatazamia uende mbinguni. Bwana asifiwe. Unatazamia uende.
Fomula hizo zitusaidie kuishi vizuri, maana maisha yetu ni miaka 70, 80, 100, 120. Maisha ya hapa yameisha. Kadiri ulivyoishi ndiyo maisha utakayokwenda kuishi. Tajiri akiwa kule kwenye bonde kubwa anasema, Baba Ibrahimu, nimemwona Lazaro hapo kifuani mwako, ninamuomba achovye. Yaani kwa kadiri ya mateso hata hataki kuburudishwa sana, yaani kaulimi tu kapate kabaridi kidogo, achovye tu tap kwenye maji au burudishe ulimi wangu. Ibrahimu akamwambia, ulipata mema yako duniani, sasa unateseka. Lazaro aliteseka, sasa anafarijiwa. Lakini yule tajiri alikuwa na huruma kidogo, akamwambia, basi Bwana, kwa kuwa mimi nilikuwa mjinga kiasi hiki, sikujua kuna mateso haya, Lazaro huyu huyu aende kule kwa babangu akawahubirie ndugu zangu wasiishi maisha niliyoishi na hata nimefika mahali hapa. Ibrahimu akamjibuje? Wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Wanao mchungaji Munisi, wanao mwinjilisti Maswai, wanao watumishi wengi waliowahubiria. Wasipowasikiliza hao hawatashawishwa hata akitoka mtu kutoka kwa wafu. Ni maombi yangu kwa maneno haya mafupi, ushawishike kubadilika, kuyaishi maadili yale Bwana wetu Yesu Kristo anayotamani tuyaishi. Tuishi kwa kupendana. KingerekaParish tupendane. Hebu sema KingerekaParish tupendane. Tukipendana, huo upendo unatosha kutupeleka mbinguni, kwa sababu upendo haumfanyii ndugu mabaya, haumfanyii jirani fitina. Huo upendo utatusaidia kusaidiana, kubebana. Hatutakuwa na woga wa kusemezana shida na baraka tulizo nazo. Hatutakuwa na woga wa kutembeleana hata kama tumewekeana mageti makubwa. Huku kwenu ukitaka kwenda kwa mtu unapiga akili mara mbili hivi, atafungua? Utakaa pale muda wa nusu saa. Mwingine anakuitika nani? Akija kusikia ni mchungaji ndio anashusha sauti kidogo. Bwana asifiwe. Hatutashawishwa na neema ya mageti, tutaacha mageti wazi, watumishi wa Mungu tushirikiane. Amen. Tutapanga namna ya kuombeana leo, tukae kwako tuombe. Achana na sala za jumuiya, zitaendelea. Lakini majirani wakiomba unaonaje? Si watu wanaopendana? Si tutatimiza mpende jirani yako kama nafsi? Na utagundua jirani yangu ana njaa. Kuna wajirani hawasemi ana njaa. Mwambie mama fulani, mimi ninaunga, kama unataka njoo uchukue. Na yeye anachukua, anaponea hapo kwa sababu ya jirani mwema. Alafu wote tuna safari ya kwenda wapi? Lakini hakuna watu wanaochukiana siku hizi kama majirani. Yaani hutaki kumuona. Kuku tu akifanya ukorofi akaruka kwako, shida. Yaani wewe una wivu na wala huyo kuku haharibu. Sitaki kuona kuku ya mtu hapa, sitaki. Na wengine wanawekeana sumu, wanafanya hivi. Nawaambiaga siku zote, ukigundua amewekea sumu, siku nachinja jogoo, ajue hujamkasirikia. Maana ukimkasirikia na yeye mbingu haiko. Chinja, mpe na kipaja, mpelekee. Alafu atatukana shenzi, niliua kuku zake alafu ananiletea tena paja, shenzi. Mwingine atatupa huko, isikusumbue, wewe timiza wajibu wako. Amen. Alafu siku hizi hamnaga hiyo. Tunajifunza habari ya hukumu ya mwisho na tunajifunza maadili ya kuishi ili hukumu ya mwisho iwe njema kwetu. Amen. Zamani ilikuwa ikichinjwa kuku kwa kweli, lazima tutumwe kupeleka sehemu fulani kwa jirani. Kuna mama tumuita Mama Sinde. Kwa hiyo unaambiwa haya Mama Sinde, na unapeleka. Alafu sukari imeisha, enda kwa Mama Sinde mbia ninge sukari. Si kwamba akaombe, mwambie atupe sukari. Na yeye anatoa kwa moyo mweupe. Inakuaga hivyo leo. Kwa hiyo kuna kitu kamepungua katika maisha ya ujirani. Alafu pia hata kama umejenga ukuta likubwa, ulikuta rear gate, kuna kageti kanyuma kajirani ka kuingia. Anaweza kuja usiku, anaweza kuja mchana. Siku hizi ipo hiyo. Mungu atupe neema. Ni vitu vidogo vinavyoweza kutufungia mbingu, na hivi vitusaidie hata kwa maneno haya mafupi yatusaidie kuiepuka hukumu ya mwisho. Nimesema KingerekaParish ni juya, limekusanya watu wa kila namna. Tofauti ya juya la baharini, akiingia mjusi ni lazima atupwe, lakini hapa akihubiriwa, akiwa hapa aweza kufanya uamuzi wa kubadilika Na kuwa kile ambacho Mungu anakusudia kiwe, na wote tukawa na safari ya kwenda mbinguni. Ni maombi yangu katika jina la Yesu. Washarika wa KingerekaParish TV, tupendane, tusaidiane, tubebane, twende mbinguni. Hebu fikiri, funga macho siku ile tutakapokuwa tunasifu pale, tutaimba yasikilizeni haya. Tutakapokuwa tunasifu pale, mimi alafu ukuta watu wote wa KingerekaParish tunaohubiriana hapa tuko pale, ni furaha iliyoje. Itakuwa hivyo ikiwa sisi wenyewe tumeanza kupendana hapa, na pendo hilo litaambukizwa. Tunajifunza kwamba pamoja na kuwepo vihukumu hukumu vya duniani, iko hukumu ya mwisho, hukumu isiyohitaji ushahidi, kwa sababu Mungu anajua yote. Sema anajua yote. Yuko popote. Sema yuko popote. Ana nguvu zote. Sema ana nguvu zote. Kama Mungu anajua yote, basi ananijua fika, anakujua fika. Na Mungu anihukumu kwa ajili ya maneno ninayozungumza, ananihukumu kwa jinsi roho yangu ilivyo. Ndani kunaweza kuwa tofauti na nje. Mungu anaona. Hebu sema Mungu anaona. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tuishi kwa kusudi la Mungu, kwa kusaidiana kama nilivyosema. Ile ya kwanza, labda nilete ujumbe huu wa kijana mmoja kondakta, wanatoka Arusha na Costa. Alafu akawepo mama mmoja kwenye gari na anajua bei ya nauli ya kuja Moshi. Yule kijana ameongeza, imeenda 5,000. Yule mama akamgomea kumpa. Akamwambia najua nauli ni shilingi 3,000. Kijana akakomaa, ungenunua ya kwako, ungefanya hivi. Yule mama akampa, lakini kwa shingo upande. Aja mama mwingine, baba mwingine, baba akamwambia 5,000. Akamwambia mimi si kama yule mama anayekupakupa hela, mimi nitakunyosha, wezi kunini. Wakasumbuana kama tana mashati nini nini nini. Yule bwana akaamua kwenda kushtaki, na akapiga simu, kondakta akakamatwa, akapelekwa polisi. Alafu sasa polisi ikaandaa mashtaka ikapeleka mahakamani. Ilipofika mahakamani, yule mama aliyempa 5,000 ya hakimu wa mahakama ile. Kuna haja ya ushahidi hapo? Bwana asifiwe. Ambaye umekuja sasa, we mheshimiwa, kumbe we ni hakimu. Huyu si ndio yule kijana alikunyanyasa ukampa, na mimi ameninyanyasa nimemleta. Hukumu yako si unajua ni nini tu. Mungu anajua yote. Amen. Angalia usikrosi krosi wakati wa hukumu ukafikiri utakwepa. Lakini jambo la mwisho, tusikubali kuwa mmoja wa wale watakaotupwa katika tanuru ya moto. Tusikubali kuwa kama yule tajiri aliyekula kwa anasa na akatupwa katika tanuru ya moto. Tukubali kuwe watumishi, tukubali kusaidiana, tukubali kutembea pamoja. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi, na ninamuomba Mungu wote tukutane pale kwenye mkono wa kuume wa Mungu tukiimba wastahili kupokea utukufu. Unajua huo wimbo? Mbinguni utaimba wanao mwimbi wakisema wastahili wewe Bwana kupokea. Yaani wakati huo hakuna hukumu nyingine, unaimba tu.